Angalia mtoto wako ndio huyu.
Huyu ni mtoto wako.
Haki ya nani, wallahi.
Mungu anatenda maajabu. Mungu anatenda maajabu Oscario.
Mam. Mami.
Hawa wanataka wanauaga tu kwa watu tumezoea. Bro, ni nini sasa na mimi?
Yaani mama, hivi ndio ilifanya utoke kwa mzee, kwa babangu. Hiyo ndio kumbe ndio ilifanya hata. Mama, kumbe ni malaya.
Eh, baba yako sasa unataka kuniletea kisirani ya baba yako venye nisumbua?
Usiongeleshe mamako shit.
Mama, kumbe ni malaya.
Eh?
Mama, hizi ni nini? Mama, hizi ni nini? Mnafanywa test. Kwa nyumba yangu, kwangu, kwa room yangu mama.
Unasema daktari, naona kuna mgeni umeleta hapa, sijui ni nani, but yeah, sijui kunaenda aje leo, vipi leo, kidogo kidogo nachanganikiwa na shoni yangu.
Nadhani huyu mama tulimuona huku kama amechanganyikiwa. Ni mimi nilimuita na najua anjue vile nilimuita.
Oju niliona nikaa nazunguka hapa nazunguka jielewi.
Ajielewe.
Hadi nauliza Evans, ule madhe anakuja hapa ajui mali anaenda.
Ni mimi nilimuita, nimekaa na yeye nikamuelezea ni mimi nimemtafuta na asijali vile amefika hapa. Cha muhimu ni amefika.
Ndio. Amefika. Ndio.
Sasa Oscario, kijana alinipigia simu akanipa stori ambayo ya mama yake. Akaniambia, daktari, hiyo mambo ilinishika roho na ningependa nimuone mama. Na kwa ile nguvu Mungu amenipea nikasema furaha ya mtoto ni mama na furaha ya mama ni mtoto, ni mtoto.
Ndio. Ni mtoto. Okay. Okay.
Sasa nikafanya kazi yangu na nikamleta hapa.
Sasa
Bado hamjanielewa Oscario.
tunasikia tu mama akitajwa.
Hata sasa hata ni vizuri hamjanielewa. Huyu ndio ule mama
Mgani?
alimwacha mkijana akiwa mdogo, na nilisema hakumwacha kwa upenda kwake. Kuna sababu alizomwacha na hakumwacha ati ndo aende aanze maisha mpya na kuolewa kupya. Alimwacha kwa sababu hakuwa na uhakika mali anaenda kulikuwa kivipi, lakini hapa nyumbani kulikuwa na mapenzi, akamwacha mtoto abaki nyumbani. Wacha niwache stori mingi.
Ndio.
Evans huyu Oscario,
Ndio.
Evans,
Yes, daktari.
mnanisikiza kwa makini?
Tunakusikiza vyema.
Tunakusikiza.
Huyu mama na atawaeleza kila kitu baadaye. Huyu mama ndiye mama ya huyu kijana.
Jamani.
Daktari.
Huyu ndio mama Evans.
Unasema nini daktari?
Mami, najua hatujuani.
Sikujui.
Umejileta hapa na umejipata hapa. Uliwacha mtoto wako akiwa mdogo kwa jina ya Evans, ukamwachia mbamba na ukamwachia mama mwingine. Huyu kijana ni huyu, amekuwa amekutafuta na nimefika, ndio huyu kijana wako.
What?
Huyu ni mtoto wako.
Ndio mami, angalia mtoto wako ndio huyu.
Huyu ni mtoto wako.
Haki ya nani, wallahi.
Mungu anatenda maajabu. Mungu anatenda maajabu Oscario.
Tulikuwa tupatane,
Mungu anatenda. Hata mama ingeenda hivyo Oscario,
tuone tena.
mama angefariki bila kuona mtoto wake. Lakini ni vizuri Mungu ametenda.
Na kwa ile kipawa niko nayo nimewaunganisha.
So ndio mama Evans, mamake mzazi.
Huyu ndio mama Evans mzazi, alitoka akiwa mdogo, ndiye huyo. Huyo ndio mama Evans. Mama huyu ndio kijana yako Evans.
Daktari,
Wallahi, wallahi.
nashukuru sana kunipatanisha na mamangu mzazi.
Asante.
Huyu ndo mamangu mzazi. Mam. Mami.
Mtoto wangu.
Mami ulikuwa wapi? Tumepitia mashida mami.
Daktari, tunashukuru sana. Hii ni bonge la surprise daktari.
Nikianzia nilisema mimi hakuna kitu kinanishinda. Sawa sawa.
Ndio.
Nimewaunganisha na ni neema ya Mungu. Hata kama uko wapi. Sawa sawa, najirudia Oscario. Uko Marekani, uko wapi? Nitafute, nitakusaidia. Sawa sawa.
Mungu ni mwema.
Sasa umemvuta tu hapa na akakuja mwenyewe.
Yeye kijana aliambua jina ya mamake anaitwa hivi na hivi. Nikamwambia nipe hiyo jina niangalie huyo mama. Nikaangalia mama nikamuita, nikifika hapa nilikuwa nimeshamwipa wito wa kuwasili hapa. Na amewasili na ndio huyo.
Daktari, unaweza kuna kitu kingine ungependa kuongezea juu natamani sana kuongea na huyu mama sana sana. Nionge tu tukiwa wawili.
Mama, nimekuleta na yote msema utaomba kijana umueleze jinsi ilikuwa. Sawa sawa.
Nimesikia.
Asante, asante, nashukuru.
Asante sana kwa kunileta hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hiyo usijali mimi sikushi.
Hiyo yote ni Mungu alikuwa ananiweka.
Sawa sawa.
Mimi hata sijui nimefikaje hapa.
Haya, thank you.
Lakini Mungu akubariki sana.
Haya, ama usilie, usilie. Oscario, unajua ni uchungu kutoona mtoto wako karibu miaka 20 na kitu.
Nikumbuke vile vitu nilipitia. Na sasa nimepata mtoto wangu. Oi.
Oscario,
Ndio daktari.
Asante daktari.
unajua mimi naongeanga naambia mtu naweza fanya, lakini ona imefanyika. Na sipendi kuwa na mambo mingi, mimi ni mtu wa mambo kidogo. Imefanyika. Sasa mama Evans ndio ya mamako, na mimi kwa sababu ninakimbia naenda Mutomo, sasa wacha nikimbie.
Asante.
Dereva nadhani amewasha ngale juu ya masaa. Sawa sawa Oscario, wacha nikimbie niende nyumbani, tutaongea mengi kwa sababu mama kuna jambo nadhani tutapatana na mama tena kama sijakosea.
Ndio daktari. Ndio daktari.
Hapana.
Mama atakuja na kijana na tutaongea mengi. Kwa sasa mtaniruhusu niondoke. Asanteni, mtanipa salamu kidogo. Asante mama.
Asante sana.
Asante Evans.
Daktari, nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru kabisa.
Asante.
Umenifanyia jambo ambalo singewahi fikiria itaifanyika.
Asante. Mziwe na
Oscario, nashukuru sana pia kwa kumtafuta huyu daktari mzuri.
Nilisema wewe hata ukiwa wapi mimi nitakusaidia.
Nashukuru sana.
Unaona, na sitaki kuambia pale mama alikuwa, lakini amefika.
Mimi hata sitaki kujua daktari, bora mama namuona.
Haya.
Mimi niko salama, moyo wangu umetulia.
Asante.
Nashukuru sana.
Oscario.
Asante sana.
Si Mungu awalinde.
Sawa daktari, wacha nionge na wao.
Ubarikiwe sana.
Thank you.
Ndio.
Tutaonana.
Ndio.
Na Mungu awabariki tafadhali.
Daktari, nashukuru.
Haya, thank you.
Madhe, unaweza kaa hapo kidogo tafadhali tu. We?
Oscario. Yaani tumekuwa tukifuatilia vipindi zako, umesaidia watu wengi. Yaani pia mimi ilikuwa unifanyia haya yote.
Nilikuwa nione mtoto wako.
Oscario, tumepitia mashida pale nyumbani. Mam, tumeteseka pale nyumbani mami.
Nione mtoto wako.
Mami, siamini kama ni wewe kweli.
Utapitia hii tena. Utapitia tena.
Yaani mami ukatuacha tu kabisa mami, ukaenda tu hivyo.
Sikuacha kwa shida.
Mami.
Ni ile mambo nilipitia kwa hiyo boma.
Mambo gani mami? Mambo gani ulipitia mami?
Singevumilia.
Yaani mami ulitoroka ukatuacha kabisa mami, tumeteseka kweli mami.
Hiyo nitakuelezea mtoto wangu.
Tunalala nje mami. Tunalala nje mami, tunapigwa.
Jua mashida yenye kwa hiyo iko kwa hiyo boma. Hao watu ni watu wa kutumia uchawi. Mimi nilikuwa nimetoka huko juu ya uchawi.
Hadi soja analia bana. Director kam
Nilitoka kwa uchawi, juu ya uchawi. Nilikuwa nalala nasikia nimenyongwa. Saa ingine.
Madhe kidogo tu madhe. Kidogo tu tutulize emotions kidogo. Tutulize emotions kidogo.
Lakini
Pole pole tu, pole pole. Madhe,
Oscario, you know I'm a soldier. Ukiona machozi ya soja, Oscario, ni uchungu. Ni uchungu sana mami. Nimepitia mengi mami. Hata ndo nijiunge kwa kikosi mam. Nimeteseka. Nimechungia watu ng'ombe mam. Mam, nimeumia. Natoka shule bado mimi ndo nafua nguo za watoto wengine mam. Mimi ndo bado napika. Ai, nilifikiria ni mama yangu imekaa tu pale mpaka namserve mami. Imagine mpaka kuna siku ananiambia niiname chini aniwekee chakula kwa mgongo yangu. Nilinama chini anaweka chakula, anakula chakula kupitia kwa mgongo kama amefanya kama meza. Mpaka ananiwekea miguu zake kwa mgongo wangu mama. Napanguza mpaka miguu. Ah, mami, ulikuwa wapi kipindi hichi mami? Ah.
tutulie kidogo tu madhe. Ndio sasa tuongee, unaona? Tutulizeni tu. Take your time, eh? Take your time, eh? Ndio tuongee. Hii daktari bana. Hii nayo ilikuja bila warning.
Daktari ametusaidia kweli, amenisaidia especially me. Amenisaidia sana. Mami, sikuwahi jua nitakuona.
mimi sikuwa najua kama nitaona watoto wangu tena.
Sasa tunaweza ongea sasa. Tuko sawa?
Tunaweza ongea.
Habari yako mama?
Nzuri.
Umekuwa aje?
Mimi mambo yangu haijakuwa mzuri kwa sababu ukifikiria mambo ya watoto wako na ukifikiria kwenye uliwaacha, huwezi kuwa na amani.
Huyu kijana unamjua kweli ama maybe hata unaweza mkumbuka?
Hata macho ndio imefanya nimjue. Juu anafanana na baba yake. Mi nilimwacha akiwa mtoto mdogo. Na wakati nilitoka, mi nilijiambia sitarudi kwa hiyo boma. Kwa sababu zile vitu nimepitia kwa hiyo boma. Ni Mungu tu. Ati nilitoka huko nikiwa uhai.
Kwani ni madhe juu baba Evans hapa anasema ulitoka hapo ukiwa mdogo na kuna mwanamke wewe ndio ulileta kwa hiyo boma after wewe umetoroka, aka nini aka huyo akagrow akijua ule mwanamke mwenye wewe mwenyewe ndio ulileta kwa ile boma ndio mama yake. Ndio juzi huyu daktari tu huyu umekuja hapa mwenye amekuvuta hapa na unasema ujue venye umefika hapa, huyo daktari ndo alituambia ule mama mwenye uliletanga kwa boma yako mwenyewe si mama ya huyu, ni anti yake, mara sijui huyo mama anasema ni sister yako, story tu mingi, unaona eh.
Yes.
Huyo mama alikuwa rafiki yangu. Na tumegrow pamoja. Tulikuwa tunasoma pamoja.
Eh.
Ni venye tu unaona mtu ako na shida unamleta kwako umsaidie. Ile kitu sikuwa najua yeye ndiye atakuwa kunigeuka.
Hiyo time hao walikuwa wadogo hao.
Hao walikuwa wadogo sana.
Eh.
Naye unajua sasa wakati alikuja huyu mtoto alikuwa mdogo. Naye huyu mama wakati alikuja hapo tukakaa vizuri. Tukaanza kugombana na mzee. Mara sijui nimetoka nje ya ndoa, mara sijui nimeenda wapi. Na mimi nilikuwa mtu wa Mungu. Na ninajua hata hivyo nilikaa na Mungu, ndio maana Mungu amenitetea nikakutana na watoto wangu. Kwa sababu zile vitu nilikuwa napitia kwa ile boma, hata kukula ilikuwa shida. Na si ati nimekosa chakula, hapana.
Na sasa chakula iko lakini ikuliki.
Chakula iko lakini amani kwa hiyo nyumba hakuna.
Sasa madhe nikuulize.
Mimi na mzee hatujakosana, lakini hizo sijui ni nini ilikuwa inafanyika tunakosana.
Eh. Sasa nikuulize, unasema wewe uliondoka, wewe na mzee mko mmekosana, hadi unasema kuna time chakula ndio chakula iko lakini ikuliki. Mi nataka tupe tu story juu I'm sure huyu jamaa ako very eager kujua nini ilifanya uondoke kwa boma step by step very clearly, tujue kumeenda aje bana. Kulienda aje ndio ukatoka kwa hiyo boma.
Mami, naomba tu tueleze manake saizi ama soja mama. Hata kama itabidi ni chip in, nitafuatilia hiyo kesi mama. Naomba nijue kwa nini ulitoka nyumbani, kwa nini ulifukuzwa? Nini ilifanyika mama?
Mi ile kitu ilifanya nitoke huko. Nakwambia usiku sikuwa nalala.
Ukiwa umeolewa na baba ya huyu?
Mzee asubuhi ananiambia nimetoa fomu kwa mdomo, sijui natembea kama sijielewi kwa kitanda, najikuta niko chini, natabaa na tumbo. Sasa nashindwa. Hizo vitu zote sikuwa mimi najua, lakini nikiamka asubuhi naelezewa venye vitu zenye zinani ya usiku.
Zilifanyika usiku.
Sasa mimi nikakaa nikaona, ai, nasikia mpaka mwili imeanza kuleta shida. Nikaanza kugojeka, nikienda hospitali sina ugonjwa. Sasa nikaona baada nikufia hapa, afadhali niache hao watoto na juu baba yao hajawakataa. Mi niende nitafute amani kwa sababu na mwili wangu irudi normal.
Na sababu ingine ya kuondoka ni gani apart from hiyo?
Juu mzee ana shida saa yote, makelele, anataka kunichapa, ati sijui nimefanya nini, na hakuna kitu nimefanya.
Juu hizo vitu wanasemekana ulikuwa unafanya usiku.
Huyo mama ndiye alikuwa ananiwekelea mambo. Walianza kusema niliolewa huko, mimi ni Mkikuyu. Na wakaanza kusema Mkikuyu akiolewa mahali kuna mali, anakujanga tu kunyakua. Sasa walikuwa wanaona nitaua bwana, walikuwa wanasema nitaua bwanangu juu ya hiyo mali.
Ama ndugu wa brother yako ama kina nani ama mama?
Hao madada wameshikana na ule mama. Huyu mama tulikuja na yeye.
Huyu rafiki yako mwenye ulileta?
Huyu nilileta kwa hiyo boma. Huyo sasa walishikana na hao wengine wanasema ati mimi niliambia huyu nitaua mzee wangu juu ya hii mali. Najua Wakikuyu na pesa. Wakasema mimi niko hapo juu ya hiyo pesa, siko hapo juu ya huyu mzee. Na nitamuua. So mzee unaona tukaanza kufight. Na hiyo vita nikaona mimi sitavumilia. Na juu ni kitu sijaifikiria, ni kitu sijai sema ati nitafanya.
Hiyo wewe kusema ati sijui mara utachukua mali yake.
Ye, sijai hata sijaifikiria juu nikiolewa na huyo mzee niliolewa nikiwa msichana. Si ati tuliona nilimuoa akiwa na bibi.
Na time alikuwa anakuoa hakuwa na hiyo mali ama alikuwa nayo?
Hapana. Hapana, hatukuwa na kitu. Hizo vitu zote tumetafuta na yeye.
So hiyo mali ulianza, so si ati ulikuja ukapata mali hapo.
Hapana, nilimkuta tu akiwa kijana na tumetafuta hizo vitu na yeye. Shida ilikujia kuleta mtu kwangu. Yeah.
So unaona ni kaa huyu mama ndo alikuwa anafanya hizo vitu zinakufanyikia hadi usiku zinakufanyikia.
Yeye na hao sasa hiyo familia. Juu sasa walishikana, unajua sasa venye mzee anaenda anawaambia zile vitu unafanya na venye ameambiwa nakuwa. Unajua sasa ukileta mtu kwa boma yako mnajuana. So akisema kitu mpaka watu wa boma wakubali. Yeah.
Na pia ukabila ilikuwa mingi sana.
Na sasa mimi wanaona wanasema mimi ni Mkikuyu. Sasa hiyo kwanza kutengwa. Hiyo hata nayo nikaona mi sina wangu kwa hii boma.
Na ulioa mzee juu unampenda, si ati juu ya pesa.
Mi tulioana juu ya kupendana. Hatukuona juu ya pesa ama nini. Yeah. Na hao watoto wangu nimezaa wote. Huyu ndiye last born. Na hao watoto wao wote tumezaa na mzee wangu. Yeah.
Na sasa madhe, hiyo mwenye ilifanyika ilikuwa inafanyika, ulikuwa unabaguliwa sababu we ni Mkikuyu na labda we sio hiyo boma yao. Ulikuwa unasema usiku mara sijui unaota vitu mbaya, mara unaambiwa fomu ilikuwa inatoka, mara nikaa unatambaa na tumbo. Hata kwa hizo zote, mbona ukaamua kutoka ukaacha watoto, especially huyu Evans, eh? Juu Evans ndio tunamjua, au wengine tuwajui. Tuongelee mwenye tunajua. Mbona ukaamua kuacha huyu mtoto akiwa mdogo sana, mchanga sana?
Mi nilivumilia kabisa. Juu huyu mtoto wakati nilipata, unajua huyo mama ndiye alinipikia juu alikuta nikiwa na mimba. So nikazaa huyu. So tukakaa tukakaa, I think venye aliona mzee ananipenda na vile ananitusa, hiyo kitu ikamuingia wivu. Ni wivu ilimuingia. Kwa sababu hakuna kitu alikuwa anakosa. Hakuwa anaenda kazi, tulikuwa tunakaa kwa boma, hata sikuwa anafanya kazi. Mzee alikuwa anatupatia kila kitu. So ile kitu ilikuja ikageuza boma yangu ikakuwa sasa hakuna amani, hakuna nini, mpaka nakosa maziwa ya kunyonyesha mtoto.
Na hujai jaribu hata kuwatafuta after wamegrow, tuseme hizo vitu zilini. Mbona ama sijui kama ulijaribu ama hukujaribu. Ushawahi jaribu kuwatafuta, kutry communicate nao juu huyu unajua huyu amegrow akijua ule mama ndio mama yake, na kumbe sijui si mama yake.
Mi wakati nilitoka, unajua ukiwa na hasira ukumbukangi kitu. So mi nilitoka na nikaenda. Baadaye nikaambiwa ule mama ndiye aliolewa kwa hiyo boma.
Na bwana wako.
Kupigia mzee, mzee akaniambia mi alisahau na mimi. Ungefanya nini ingekuwa ni wewe? Eh? Na nikaambiwa nisikanyage kwa hiyo boma, utafanya nini?
Na sasa after
Mi nikasema wacha tu juu kuna Mungu, au watoto wangu nitapatana na wao. Nikipatana na huyu najua wao wengine wote nimepatana na wao.
Na sasa we ilifika time sasa Haukudhani utawaipatana nao, lakini ulikuwa una believe tu Mungu atakuja kuwaleta.
Nilikuwa na belief tu. Lakini kwa akili yangu sikuwa, unajua hata nilikuwa nimesahau sura ya mtoto wangu.
Unasema macho tu ndio
Juu kalikuwa kadogo. Yeah.
Macho ndio zimekukumbusha.
Macho ndio imefanya nijue ni yeye.
Bro, we.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Hata nasikia anasema ni KDF. Mi hata sijui. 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 Sijui.
Umejipata tu hapa, umevutwa hapa na daktari ukajipata.
Mimi nilikuja shughuli zangu na huku. Sasa najiona nakuja huyo mzee akanikuta pale, akakuja akaniambia habari yako mzuri, nataka tuende pale. Nikamuuliza kufanya nini? Ati ni mimi nilikuwa natafuta. Mimi hata venye nimekuja hapa sijui. Nimejikuta hapa. Kumbe naye Mungu anapitianga njia zake.
Bro, madhe unaona sijui madhe anasema ukabila kwa ile boma alikuwa ameolewa na uchawi mingi zilimfukuza hapo. Na Mungu ni nani? Kama si wewe kupata bibi yako ana cheat, haungewahi jua mama yako real bana. We?
Mom, it's a long story. Hata ndio upatikane ni Mungu tu. Huyu na ambaye nilidhani ni mamangu, huyu anti yangu sasa. Ambaye nilidhani ni mamangu na ni anti yangu. Huyu daktari amekuvuta hapa. Nilitoka kule kwenye kambi nikaenda kwangu manyumbani. Mzee nyumbani alikuwa anapiga huyo mamangu. Nikapigiwa simu. Mama akasema nauawa kijana, nauawa. Nikapiga simu nyumbani nikamwambia mzee itabidi mama akuje kwangu kidogo kwa muda. Takuja tuongee mambo ya nyumbani. Nikaita mamangu hapa Nairobi, akuja kaa na bibi yangu nyumbani. Mama nikitoka kwa kambi kufika nyumbani, nikapigia huyu askari. Huyu jamaa wanga na surprise watu. Tulikuwa na gift ya mke wangu. Tukapatana tukapanga venye tutafika nyumbani. Tukafika nyumbani kwangu majioni jioni. Mama kuangalia gate imefunguliwa. Mlango imefungwa tu na nini, haijafungwa na kifuli. Taa inawaka ndani ya nyumba. Kuitana hakuna mtu anafungua mlango. Kuangalia kwa room zote hakuna. Mam kuna room yake ilikuwa imemwekea kulala pale mpaka nikuje. Tukapata hayuko ndani. Mam nakwambia sikuamini macho yangu. Huyu huyu namuita mamangu na mke wangu. Niliwapata kwa room yangu mam, wakifanya tendo la ngono na mwanaume mmoja.
Huyo mama Oi, oi, oi.
Mam,
Alikuwa anataka kunimalizia mpaka mtoto.
mam ni story mbaya sana, tena ni story ya laana, tena story ya aibu sana mam. Imagine same same bed ndio wana share na mke wangu na mwanaume mmoja mami.
Sasa huyu mama kwa nini umemweka?
Mami nilimweka sababu nilijua huyo ndo mamangu mzazi. Na alikuwa ananiambia naumia nyumbani. Nikaona si vyema aumie nyumbani na mimi.
Huyo ndiye amefanya upitie hiyo mambo. Huyo ndiye amefanya mupitie magumu.
Sasa mama pia
Alafu unamchukua unamleta kwako.
mami pia tena nashukuru Mungu sababu wakati ambao niliwapata ni mambo ya Mungu tu. Nikatafuta huyo daktari mama, akapatikana. Daktari amekuja akachambua mambo mengi sana. Hata huyo mke wangu ambaye ni mke wangu amenifanyia vitu mingi sana mimi bila kujua. Ndio maana hii leo pia hata wewe daktari aliniambia huyu si mama yako mzazi, maana yake hawezi kufanya kitu kama hii. Nikamwambia daktari unamaanisha nini? Akaniambia mama yako yuko. Nikamwambia daktari fanya hima. Nitatumia gharama yangu yote, pesa zangu zote nitatoa, mali yangu yote ili nimuone mamangu. Daktari naye ni mtu wa Mungu. Ndio maana hii leo tumepatana hapa mama kupitia huyu huyu daktari. Mimi nashukuru Mungu sababu daktari ametusaidia mami.
Huyo mama ni shetani.
Hatungeipatana. Mimi nilikuwa najua yule yule ndo mamangu, kumbe ni shetani ibilisi.
Huyo mama ni shetani. Huyo ni shetani.
Tena muongo muovu.
Nilimchukua nikamsaidia akiwa na shida. Amenipitishia magumu. Life yangu iliharibika kutoka hapo mpaka saa hizi.
Mami. Lakini Mungu yuko.
Hata nikikuja huku nilikuwa nakuja tu nisikie niko na amani kwa kichwa. Sikuwagi na amani kwa kichwa yangu. Nikifikiria niko na watoto na siwaoni.
Mimi sikuamini yale ambayo nilikuwa napitia nyumbani, mpaka watoto wa majirani wananiambia kweli huyu mama yako anakufanyia hivi kweli mami. Yaani wengine wameenda shule, mimi naenda kuchunga ng'ombe. Mimi ndo nakamua maziwa nikienda kuuza. Mama yuko pale amekaa na ngoja nikuje tena nikuje nipike. Nifulie paka babangu nguo. Mwanamke aina gani huyu? Ai, lakini mami leo tunashukuru Bosca. Nashukuru Mungu. Nashukuru kwa huyo daktari pia.
Na sasa madhe,
Kwa kuniletea kijana wako.
Tunashukuru sana.
haina shida barikiwa pia.
Barikiwa sana.
Madhe, nikuulize sasa, umekuwa tu ukiishi peke yako ama maisha yako imekuwaje after kuachana na hawa? Sitaki niingilie, sitaki tuingie deep sana sababu maybe hauko open maybe kujiexpose hivyo, but maisha yako imekuwa aje? Unaweza jibu venye unataka, si lazima uingie private sana.
Haijakuwa mzuri sababu nilienda huko nyumbani na kwetu mtoto anakuanga wa mama.
Ndio.
Wakati nilienda nikasema mi nimeacha hiyo boma na nimeacha mpaka watoto. Wazazi hawakufurahia. Juu waliniambia afadhali ungeacha vitu zote lakini watoto usifanye nini? Usiache. Na sasa singerudi huko kuendea hao watoto. Sasa ilibidi nikaambiwa hata ukiwa wewe unataka kukuja kwenu mbona uache watoto? Nikafukuzwa nyumbani.
Hadi kwa boma yako?
Kwetu.
Nyumbani?
Yeah.
Kwa shosho?
Kwa shosho. Nikafukuzwa nikaambiwa nitarudi huko nikiwa na watoto.
Ndio utafuta watoto ndio rudi huko.
Nikaambiwa nikiwa mimi nataka kukaa na wazazi wangu, mbona nimeacha watoto? Mama hachangi watoto. Na unajua huko kwao nawe huko huwezi beba mtoto. So nikakuwa katikati. Ni kama kufurutiana.
So ukaenda ukaishi maisha tu yako ukiwa na
Sasa nikaona wacha tu niende nione kama nitapona, lakini hakuna kupona, napona kwa roho yangu.
Miaka nenda miaka rudi, unasema imani yako inakuambia siku moja tu.
Nimezeeka. Na nilisema sitaolewa tena kwa maisha yangu. Lakini nikaambia Mungu siku moja tu unipatanisha na watoto wangu.
Na ndio amekuletea Evans.
Na nilikuwa najua siku moja watanitafuta.
Na kama si kwa hivyo hata wengine wanadhani ule ndio mama yao bado.
Kila mtu anajua yule ndo mama. Kila mtu anajua.
Huyo si mama yenu.
Watoto wetu wote, mandugu zangu na dada zangu wanajua mama ni yule.
Huyo hata si wetu. Nilikuja nikadanganya bwana yangu huyo ni sister yangu. Ndio apewe, akubali tukae na yeye.
Apewe heshima kwa hiyo boma kidogo.
Yeah. Eh? So ile kitu yote alikuwa anaongea, walikuwa wanasema ni ukweli. Juu ni sister yake hawezi danganya. Sister yako hawezi danganya kitu yako.
Ni ngumu.
Hawezi.
Wanaweza lakini ni ngumu.
Lakini wanakubali juu anajua wewe ndio umemleta, mnapendana, so anajua vitu zako zote.
Yeah.
Sawa bro, kenye tu itafanyika, wacha at least uko na madhe.
Niko na madhe.
Juu daktari amesema kazi iko mingi huko mbele.
Yeah.
Wacha so utawalk na madhe kwa hii journey yako. Madhe pia kuna vitu ataona. Pia ningependa madhe apatane na ule mama. Unaona? At least, lazima mpatane uface muongee.
Mama mgani? Mgani?
Mami, niko na
Si atatuona watoto wangu.
mam.
Hawezi, hawezi.
Mama, niko na maneno na naomba sana ukue unisaidie kwa hii safari.
Daktari yuko.
Na huyo mama.
Mama, itabidi manake itabidi ukue mami, itabidi mami, itabidi tu. Mimi kama mtoto wako mami, naomba unisaidie kwa hii safari.
Mtaniua.
Sawa mazee, sawa, itakuwa tu sawa, mambo itakuwa fresh, ya tutajua venye tu kutaenda mazee. But yeah, tunashukuru daktari amewareunite nyi wawili mazee. So emotional hadi yametu surprise.
Lakini ile kitu imenifurahisha, nimeona mtoto wangu.
Ui, mami, tumeshukuru sana.
Nimeona mtoto wangu.
Tumeshukuru sana mami.
Nimefurahi.
Mungu ni mwema kila wakati.
Aki, leo nitakula chakula nishibe.
Ndio mami, hata mimi nimesikia vizuri. Kile kitendo nilipatana nayo mami, nilivunjika moyo kabisa.
Huyo mama ni shetani.
Nilivunjika moyo nikasema kweli mamangu yuko hai. Mimi hata nilikuwa nafikiri ulikufa kitambo.
Niko uhai. Hapana, niko uhai. Unaona niko mzima.
Mami, nitakufanyia.
Niko uhai. Na nilitoka huko nikiwa mgonjwa na Mungu aliniponya.
Mami, nitakusaidia.
Asante.
Nitasimama na wewe mpaka dakika ya mwisho.